Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na leo hii nakuletea update mpya ambapo hii ya leo inahusiana na msanii kutoka pande za Dar es Salaam, Tanzania 255. Hapa tunamzungumzia Richard Martin. Sasa nyota wa Bongo Flava Richard Martin almaarufu kama Rich Mavoko amesema baada ya miaka 5 atakuwa mfanyabiashara mkubwa sana wa muziki. Mavoko amesema kila msanii huwa na ndoto zake, hivyo yeye anataka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa wa muziki. Mavoko alifunguka akisema kwamba, namnukuu, hadi sasa nashukuru baadhi ya malengo yangu niliyojipangia katika muziki yametimia kwa asilimia kadhaa. Nina imani hata hii ndoto yangu itafanikiwa tu. Hayo ndio maneno ya Mavoko, yani akizungumzia ndoto yake yeye ni kwamba anataka kuwa mfanyabiashara wa muziki, yani anataka aingie katika music business. Ni kwamba unaweza ukawa msanii na pia vile vile unaweza ukawa mfanyabiashara wa muziki. It means kwamba ni ukautumia muziki ukauconvert ukawa unautumia kibiashara zaidi. So hicho ndio kitu ambacho Rich Mavoko anataka kufanya na hiyo ndio plani yake kubwa. Hata hivyo, Rich Mavoko ambaye ni msiri sana wa mambo yake binafsi tofauti na wasanii wengine, alisema hakuna kitu kingine anachokifanya nje ya muziki kwa sababu muziki ndio maisha yake na ndio kila kitu kwake kwa sasa. So that's it. Hicho ndio kitu ambacho amefunguka Mavoko. Na pia vile vile Mavoko pia bila kusahau ni kwamba ukumbuke tu kwamba alishawahi kufunguka mwaka jana 2018 kuhusiana na business ambayo yeye anachotaka kufanya ni kwamba anataka afungue kundi au record label yake mwenyewe, awe ana manage wasanii na vitu vingine kama hivyo. Yani hiyo yote ni business, ni music business, yani ni kama biashara ya muziki, ni pia ni pamoja na ku manage wasanii, kuwa na record label, kuwa na vitu vingine kama hivyo, kama jinsi vile anavyofanya Ali Kiba na record label yake ambayo ameanzisha hivi karibuni inakwenda kwa jina la Kings Music. So that's it. Wewe pia unaweza ukadondosha maoni yako katika comment section, nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakayokuwa naiona, na pia vile vile kuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button hapo chini na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapoposti update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.